Niwakaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Shalom, shalom, watu wa Mungu. Leo tuna topic nzuri tu ambayo Mungu ametupa neema kwa siku ya leo kuiongelea. Na leo tunaenda kuangalia, je, wito wako ni upi? Na unahitaji kuwa nani? Na Mungu ameweka kitu gani ndani yako? Na je, kama Mungu ameweka kitu ndani yako, kwa nini mpaka leo maisha yako hayapandi, yanazidi kuwa ya kawaida? Unashangaa baada ya kupiga hatua, kuwa mtu mkuu, kubadili historia ya maisha yako, mambo yanazidi kuharibika. Badala ya kupanda, unazidi kushuka. Badala ya kuwa mtu wa tofauti, unazidi kuwa mtu unayetia huruma na kuishi maisha ya shida. Kwa kila unachokifanya, unashangaa badala ya kusonga mbele, kinazidi kurudi nyuma. Inawezekana swali lako la kujiuliza, je, ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Je, ina maana mikosi, changamoto, vikwazo ni sehemu ya maisha yangu? Kwa nini sijawahi kupata furaha na kila ninachokifanya hakileti matokeo? Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako kwamba kwa kila mwanadamu yeyote aliumbika kuwa mtu mkuu, bora, wa thamani na ambaye atakuwa mtu mkuu hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28, anakuambia na tumfanye mtu kwa mfano wa sura yetu, akatawale, akamiliki. Lakini pia ukifuatilia vizuri, ukienda Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3, anakuambia hivi kwamba na tulikuze jina lake na utakuwa jina lako. Sasa hayo yote, hizo zote ni ahadi za Mungu juu ya maisha yetu. Lakini swala la kujiuliza, kama Mungu kweli ametuumba tukue, tutawale, tuongezeke, tuzidishwe, kwa nini mimi sijawahi kuzidishwa? Kwa nini mimi sijawahi kufanikiwa? What is happening? What's wrong with me? What should I do so as to prosper? Kwa sababu usipofanikiwa hapa duniani lazima utaishi kwa majuto, kwa sababu kuna passion ile ndani yako inahitaji uwe mtu mkuu, lakini ukiona unapambana haufanikiwi, lazima uje na question mark, oh, what is happening? Lakini leo nataka nikwambie, ukisoma kitabu cha Isaya 59 sura ya kwanza na ya pili, amini mstari wa kwanza na wa pili, anakuambia hivi kwamba sikio langu si zito lisikusikie, wala mkono wangu si mfupi usiokoe, ila maovu yenu ndo yamefarakanisha mimi na nyie. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 1 anakuambia mtaomba maombi mengi, mtafunga, mtakesha, mtakuwa na makutano, lakini hayo yote nayachukia. Kwa Mungu anasema anayachukia, anataka nini? Kwamba jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, alafu njoo tusemezane. Dhambi zako hata kama ni nyekundu zitakuwa nyeupe, lakini ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Hebu angalia hicho kitu. Lakini ukisoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 9, akamwambia Joshua, maneno haya, torati hii ikikaa kwenye mdomo wako, ikikaa moyoni mwako, ndugu yangu, kila zitakapokanyaga nyayo zako nitakupa kumiliki, na kila uendako hakuna mtu atakayetangulia mbele yako, na nitakupa kufanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kwa hiyo safari ya maisha ya wanadamu, kila mmoja Mungu alimpa baraka, alimpa neema, alimpa ukuu, alimpa mafanikio makubwa. Ila Adam na Hawa baada ya kuharibu, na sisi tukaenenda kwa sampuli ile ile, ina maana ile sauti ya Mungu, vile vipawa vya Mungu, ule wito wa Mungu hautokei kwetu, si kwa sababu Mungu hasemi, hataki kutupa, ila sisi tumeweka mipaka. Sisi na yeye tumeweka mipaka ili tusiweze kupokea kile kitu. Kwa hiyo mimi naweza nijiulize, au wewe unaweza ujiulize, je, vipawa hivyo, kalama hizo ambazo Mungu amezitoa juu ya maisha yetu, je, mimi nitajuaje? Nitagunduaje? Kwa sababu hili ni swali ambalo kwa kila mwanadamu yeyote asilimia 99 huwa hatujui Mungu ametuita kufanya nini, hatujui wito wetu, hatujui mapenzi ya Mungu kwetu ni nini. Sasa nataka nikupe simple namna ambayo itakusaidia ujue wito wako, ujue kusudi lako, ujue Mungu amekuita kufanya nini hapa duniani. Kusoma kitabu Cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambia hivi kwamba Mungu hunena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa watu hawajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi, usingizi wajapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Kwa hiyo kumbe, unaona Mungu sehemu pekee utakayoweza kupata taarifa ya Mungu juu ya hatima ya maisha yako ni kupitia ndoto, kupitia maono, pale unaposinzia. Lakini wanadamu wengi, kwa nini zile sauti za Mungu hatusikii? Kwa sababu tumetenda dhambi. Tunapokuwa wenye dhambi, ndoto huwa zinabadilika. Badala ya kuota huko Mungu labda anakuonesha kafanye kitu fulani, unashangaa unajiota labda unafanya tendo la ndoa, utashangaa unajiona unakimbizwa na watu, utajiona kwa sababu adui ameshaanza kuingilia maisha yako na kupambana na kila kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Na ukiona vita inakuwa nyingi kupitia ndoto, jua ni adui anayepambana na kusudi kubwa la maisha yako. Kila mwanadamu yeyote amepewa fursa ya kuwa mtu mkuu, kwa sababu umepewa kumiliki, kutawala, kuendesha. Lakini wanadamu wengi kwa sababu ya mwili kutusukuma au hali ya mazingira au maisha tulikotoka au sisi visomo tulivyochukua au namna sisi tunavyojiona, tumejikuta tumejiona wanyonge, tukiwaona watu waliofanikiwa, watu waliofika mbali, watu waliokuwa watu wakuu, huwa tunahisi wao ni tofauti na sisi, kwa hiyo wao wana kitu cha tofauti. Lakini kihalisia wanadamu wote ni sawa, wamepewa kitu sawa, wamepewa nafasi sawa ya kuwa watu wakuu, japo karama zinaweza zitofautiane, vipawa vinaweza kutofautiana, wito unaweza kwa sababu ya kutegemeana, lakini kwa field ile ile una uwezo wa kuwa mtu mkuu hata kuliko yule aliyeko. Ila yule aliyeko inawezekana ni mkuu, unahisi kuogopa, ni kwa sababu wewe kuna sauti, kuna namna umejiona mdogo, umejiona mchanga na hauwezi ukapiga hatua ili uwe mtu mkuu hapa duniani. Wito wangu leo, anza kutengeneza maisha yako. Acha tabia ambazo zinaweza zikufanye usiwe mtu mkuu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza uwe umepakwa mafuta, unaweza uwe umepewa kibali na neema, lakini kwa sababu ya kuto maintain kile kipawa, yale mafuta, ule upako na tabia nzuri, ule upako utakuangusha na utakosa. Chukulia mfano Samson. Samson alikuwa amepewa kipawa kikubwa sana, lakini hebu angalia tabia yake kwa wanawake, ikaja ikamwangusha hata kabla ya kutimiza lile kusudi la Mungu. Si huyo tu, chukulia mfano tu, Sauli alikuwa amepewa kipawa, lakini kwa sababu ya kiburi na kutosikiliza maelekezo, ni nini kilikuja kutokea? Chukulia mfano Daudi amepewa kipawa, lakini baadaye akaja akatembea na mwanamke fulani, kwa hiyo pale mambo yakaanza kuharibika. Kwa hiyo safari ya maisha ya watu wengi ambao wangekuwa watu wakuu leo ni watu wadogo, si kitu kingine, ni tabia. Hatua yako itakayokufanya uwe mtu mkuu ni kuepuka tabia ya kiburi ya Adam na Hawa na kusikiliza vizuri kwa makini sauti ya Mungu, ndio itaweza kufanya uwe mtu mkuu, ufike pale ulipo. Ni kweli utaomba, ni kweli utakesha, ni kweli utafunga, lakini kama usipobadili tabia, ina maana kuacha tabia zisizompendeza Mungu, ndugu yangu, unakesha bure. Safari yako ya maisha leo nakuombea kwa Mungu kwamba abadili tabia yako ili abadili mafanikio ya maisha yako. Leo usikubali kuwa mtu wa kawaida hapa duniani. Umeumbika kumiliki, umeumbika kutawala. Kumbuka utakako kwenda kule, utakuwa na maswali ya kuulizwa. Nilikuweka hapa duniani, nikakupa kipawa, nikakupa nguvu, nikakupa mamlaka, nikakupa uwezo wa kutawala. Ni nini umefanya cha maana? Kwa hiyo safari yako ya maisha, hata usiogope pale ulipo leo, ogopa kule unakokwenda na maswali utakayokutana nayo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.